Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 22 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari iliyopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema daktari adaiwa kugushi nyaraka bima ya maisha ya marehemu rafiki yake. Daktari adaiwa kugushi nyaraka bima ya maisha ya marehemu rafiki yake. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na bado kuna habari inayosema fisi aua mtoto mgongoni mwa mama yake. Fisi aua mtoto mgongoni mwa mama yake. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Nipashe. Lakini mauaji wenye ualbino ndio habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Mauaji yenye ualbino, maaskofu kiini chake hiki hapa. Hayo ni mauaji ya albino, maaskofu wasema kiini chake hiki hapa. Ni nini kiini chake? Basi gazeti lako la Nipashe lina habari kwa kina. Lakini utafiti utitiri huu wa tozo ni hatari. Watafiti wasema utitiri huu wa tozo ni hatari. Mke adaiwa kumwagia maji ya moto mumewe. Mke adaiwa kumwagia maji ya moto mumewe. Lakini sukari moto bungeni. Sukari moto bungeni, wabunge wataka sheria ifumuliwe kubana vigogo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema serikali yatangaza umeme kuwa kila kona nchini. Serikali yatangaza umeme kuwa kila kona nchini. Lakini naibu waziri Kapinga atangaza kila kona kung'ara kwa mwanga wa umeme. Vituo vya kupoza umeme kujengwa Kilosa, Mbinga na Hanang. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini NEC yahimiza wawekezaji kuepuka athari kwa jamii na mazingira. Au ni NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari kwa jamii na mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Balozi Kasike ateta na mkurugenzi mtendaji wa ATCL. Balozi Kasike ateta na mkurugenzi mtendaji wa ATCL. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Kuna nini? Basi gazeti lako linakuletea habari kwa kina. Na NIRC TRC, Benki ya Dunia kuanza ujenzi wa mabwawa 6 kukabili mafuriko kulinda SGR. Lakini NRC TRC, Benki ya Dunia kuanza ujenzi wa mabwawa 6 kukabili mafuriko kulinda SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 3 unaosema vitongoji 33,000 vyafanikiwa na huduma ya umeme. Vitongoji 33,000 vyafikiwa na huduma ya umeme, wakandarasi kuendelea kusimamiwa kwa weledi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 7, NMB yapiga jeki hospitali Dr. Jakaya Kikwete shule za msingi. Au ni NMB yapiga jeki hospitali ya Dr. Jakaya Kikwete na shule za msingi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari leo, gazeti bora kabisa, inaanza na habari inayosema Kassim Majaliwa, wa Tanzania watayakumbuka na kuyaenzi mema aliyoyafanywa na Tixon Nzunda. Kassim Majaliwa wasema Watanzania watayakumbuka na kuyaenzi mema aliyoyafanywa Tixon Nzunda. Lakini Patrick anayetuhumiwa mauaji ya Asimwe asimamishwa na kanisa. Patrick anayetuhumiwa mauaji ya Asimwe asimamishwa na kanisa. Lakini Joketi awataka vijana wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii. Huyo ni Jokate Mwegelo ataka vijana wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii. Lakini kuna habari inayosema vitongoji 33,000 nchini vyapatiwa umeme. Vitongoji 33,000 nchini vyapatiwa umeme. NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari kwa jamii. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye linaanza na habari inayosema baba mbaroni kwa tuhuma za kumbaka mwanaye huko Geita. Baba mbaroni kwa tuhuma za kumbaka mwanaye Geita. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Vijana msimwangushe Rais Samia anatuamini. Huyo ni Jokate Mwegelo, habari hiyo ni ukurasa wa 2. Vijana msimwangushe Rais Samia anatuamini.
Lakini vitongoji 33 vyafikiwa na huduma ya umeme. Hiyo ni habari kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. NEMC yabainisha umuhimu wa uwekezaji kufanya mageuzi na ukaguzi na athari za mazingira. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye Zanzibar Leo asubuhi ya leo ni Dr. Mwinyi, serikali ya andaa operesheni kuimarisha ulinzi. Huyo ni Dr. Mwinyi asema serikali ya andaa operesheni kuimarisha ulinzi. Lakini Rais Chakwera amteua mrithi wa Chilima aliyefariki kwenye ajali ya ndege. Rais Chakwera amteua mrithi wa Chilima aliyefariki kwenye ajali ya ndege. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kanisa la msimamisha padri aliyetuhumiwa mauaji ya albino. Huyu ni padri aliyetuhumiwa mauaji ya binti ya Simwe. Sasa kanisa la msimamisha padri huyo aliyetuhumiwa. Lakini mswada wa matumizi wapitishwa. Mswada wa matumizi wapitishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini maadhimisho siku ya Kiswahili kufanyika Dar es Salaam. Maadhimisho ya siku ya Kiswahili kufanyika Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Huku wawakilishi wapitisha bajeti kuu ya serikali. Wawakilishi nchini Zanzibar wapitisha bajeti kuu ya serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye ulimwengu wa michezo na magazeti ya michezo, tunaanza na gazeti lako la Zanzibar Leo ni JKU bingwa ligi kuu soka Zanzibar. JKU wa wabingwa wa ligi kuu soka Zanzibar. Lakini Coastal Union ya ukana utambulisho wa Lawi Simba. Coastal Union ya ukana utambulisho wa Lawi Simba. Tutasajili kwa kishindo. Huyo ni msemaji Ali Kamwe asema tutasajili kwa kishindo. Lakini Dr. Mwinyi kushiriki CRDB Bunge Grandi Bonanza. Dr. Mwinyi kushiriki CRDB Bunge Grandi Bonanza. Hiyo ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo kuna habari kubwa inayosema Yanga yaanika rasmi malengo matatu kafu. Yanga yaanika rasmi malengo matatu kafu. Yatamba kubeba ubingwa Afrika inawezekana. Yampa Mauya mkataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba Coastal za mgombea Lawi. Simba na Coastal za mgombea Lawi. UEFA yajipanga kumzuia Kylian Mbappe. UEFA yajipanga kumzuia Kylian Mbappe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye michezo. Lakini kwenye Wamachinga kwenye michezo, Senzo Yanga itakuwa bora Afrika. Huyo ni Senzo asema Yanga itakuwa bora Afrika. Simba kambi Misri mwezi ujao. Hapo ni pre-season, Simba kuweka kambi Misri. Lakini KMC nayo yaanza kutoa thank you. KMC nayo yaanza kutoa thank you. Dr. Mapapai kupiga jeki michezo Kilombero. Dr. Mpapai kupiga jeki michezo Kilombero. Lakini Minziro bado hali tete Kagera Sugar. Huyu ni Minziro asema bado hali tete Kagera Sugar. Hiyo ni habari ukurasa 14 kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Yanga SSK Moscow kushirikiana kusaka vipaji. Yanga na SSK Moscow kushirikiana kusaka vipaji. Waanza jana, itafanyika katika mikoa mitatu, Dar es Salaam, Tanga na Zanzibar. Lakini huko kimataifa, Liverpool wavutiwa na Arda Güler. Liverpool wavutiwa na Arda Güler. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Junior kumnasa Aaron. Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Junior kumnasa Aaron. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo ndio tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.